Wakazi wa mtaa wa Kayole eneo la Kioi wamelalamikia kuvuja kwa mifereji ya maji taka, hali ambayo wanasema imekuwepo kwa zaidi ya wiki moja sasa. Wanasema hali hiyo imewaathiri pakubwa, huku baadhi wakilazimika kufunga biashara zao kutokana na uvundo unaotoka kwenye maji hayo machafu yanayotiririka. Aidha, wameeleza hofu ya kuenea kwa magonjwa yanayosababishwa na maji chafu, haswa kwa watoto wao ambao kwa sasa wako nyumbani kwa likizo na hucheza karibu na maji hayo. Wanaitaka serikali kupitia kampuni ya maji ya Nairobi kuingilia kati na kutatua tatizo hilo, wakisema si mara ya kwanza kwa hali kama hiyo kutokea ama kushuhudiwa katika eneo hilo.
Na haijakuwa
Huwezi kula, huwezi fanya biashara. Saa hii unaona kifungu nimefunga, kazi imeenda, siwezi kaa. Haijaanza leo, ilianza last year.
Niko hapa kwa hii kibanda ni yangu, hii kazi ni yangu, nauzanga soko, vitu za kukura. Sasa nikafunga 2 weeks, sijafungua juu ya hii sewage. Unajua saa pikipiki kipita ama gari, maji namwagikia chakula. Sasa nikaona nifunge.
Watoto wenye wanakaa hii area huwanga wanaaffectiwa sana, na watoto wanashikwa na magonjwa hata mengine yasieleweka. Juu watoto saizi venye wako holiday mpaka watoke nje wafanye nini? Wacheze, lakini hawezi cheza juu sasa hii kitu imekuaga hivi.
Sasa tunataka tupigane nayo permanently. Juu kama itaisha, hii gava si tuna strike hapa. Hii D5 mtuambie kai ni barabara ama hii ni sewage line. Juu si tunadai kupita hapa tukisikia yani ni fresh. Watu wamejaa huku manze, wanagonjeka nini. Kwa serious bana jo.
Kwa miaka mingi sekta ya bodaboda imekuwa ikichukuliwa kama kazi inayotawaliwa na wanaume, huku mila na matarajio